Ni katibu msaidizi wa tawi la Tabora Kwanza mkoa wa Tabora.
Kwa wale wanachama na mashabiki wa Yanga, karibuni kwenye banda letu hapa la CRDB tukufungulia akaunti ya Yanga.
Kimsingi tupo kwenye matukio makubwa ya wiki ya mwananchi, kuhakikisha kwamba jamii tunarudi kwa jamii,
Kama una akaunti tayari ya CRDB, tunakuombea kadi ya Yanga. Ni muhimu uwe na kadi ya Yanga.
kuwa pamoja nayo, kutoa kile ambacho tunahisi kwamba jamii inatakiwa tuwe nayo pamoja.
Ile kadi inakutambulisha kama mwanachama au kama shabiki wa timu ya Yanga, na utaratibu utaupata hapo, ni rahisi sana.
Kwa hiyo kimsingi sasa hivi tupo kwenye tukio la utoaji wa damu. Jana tulianza katika hospitali ya Kitete ya kufanya usafi kadiri ya ratiba ya viongozi wetu wa juu, na leo
Asante.
Michael.
tuko katika tukio hili la ugawaji au utoaji wa damu.
Yo Michael. Yule mama wa jezi hajarudi bado.
Mwitikio umekuwa ni mkubwa, mwitikio umekuwa mkubwa sana kwa sababu wananchi wamekuja bila kujali idadi ya timu zao zilizopo.
Napata usumbufu mkubwa sana kwa washikaji zangu hapa ambao wanahitaji kuchangia damu ili wachukue jezi. Sasa mbona katuvurugia taratibu?
Wananchi wamejitia pamoja, tuko pamoja, kushirikiana pamoja.
I say noma sana, noma sana, noma sana.
Kwa hiyo sasa hivi tunachokifanya sasa ni kuwaweka pamoja Watanzania wote kama Mama Samia alivyotuambia tuwe pamoja kuendeleza azma ya nchi hii.
Noma sana, noma sana. Ila ujinga si wa kwenda anasema.
Kwa hiyo sasa hivi wananchi wako wengi, mwitikio ni mkubwa katika matawi yetu pale Isevya, wananchi wako wengi,
Yeah, safi. Bana, kama ulivyosikia maelekezo mazuri kabisa hayo kutoka CRDB ambao wao wanakwambia
hapa stendi kuu wananchi wako wengi. Kwa hiyo mimi niwaombe tu Watanzania kwa ujumla wetu kwamba wahitaji ni wengi wanaohitaji huduma ya damu hasa pale mahospitalini.
kwamba mambo mazuri kabisa. Wewe shabiki wa Yanga ama nyie ambaye mna vikundi mnahitaji kufungua akaunti, nadhani maelekezo unayasikia.
Kwa hiyo tujitahidi sana kutoa damu, kuwafanya wananchi wote wasiwe na shida ya kupata damu mahala wanapopata matatizo. Leo tunatoa damu kwa mwingine na wewe kesho utakuta mwingine.
Sawa eh? Endelea kuwepo hapa, lakini kama uko mbali pia endelea kuja hapa.
Tuhamasishe jukumu la kila mmoja wetu kutoa, kuwa na mwitikio mkubwa ambao ni kusaidia jamii.
Tukujuze pia kwamba leo tuko hapa kwa ajili ya uchangiaji wa damu kwenye tukio zuri kabisa hili leo, ikiwa ni tarehe 1 mwezi wa 8.
Na ndio maana klabu ya Young Africans inajitahidi sana kurudi kwa wananchi, kuwaweka kwa pamoja, kusaidiana kadiri ya vile ambavyo tumewajalia.
Hakikisha kwamba unafika hapa mkazi wa Tabora uweze kuchangia damu kwa ajili ya kuokoa wale wote ambao wana uhitaji wa damu walioko mahospitalini.
Mdhamini wetu mkuu GSM amekuwa namba moja kufanya jamii yetu kukaa pamoja. Sasa Mungu kama ametujalia sisi kama Young Africans, tunatakiwa kurudisha fadhila zile kwa jamii yetu ya Tanzania.
Lakini pia huwezi jua kati ya wewe au mimi, kesho ama kesho kutwa waweza kuongezewa damu hiyo hiyo ambayo utakayoitoa.
Kingine ambayo napenda kuwasihi wananchi wa Tanzania, tujitokeze uwanjani, sherehe hii ni yetu wote.
Kwa hiyo endelea kuja hapa kuendelea na zoezi hili la uchangiaji wa damu.
Matukio yale tunayokuwa yakiendeshwa tunashirikiana nayo watu wote.
Bana, kuna marapa hapa, wale wazee wa kuchana tuwape zawadi, wapo.
Kwa hiyo tujitahidi wananchi tuujaze ule uwanja, siku ya Jumapili tuujaze.
Kumbuka kuna jezi za bure hapa eh?
Sisi wa mashabiki wa Yanga na wapenzi na wanachama wa Yanga kutoka Tabora, tunatarajia kuanza safari yetu kesho.
Hakuna wasanii hapa. Bana, wewe kama ni msanii unajua kuchana, wewe njoo hapa tu. Mwambie MCB, mimi najua kuchana hapo, unaikiwa biti, unakwenda na mistari na mambo yanakuwa vizuri zaidi.
Kwa hiyo tunaenda uwanjani, hatuachi nyuma, tunaacha kwa tunaenda wengi wengi sana, wengi sana.
Si ndio? Sogea sogea hapa, mimi nakupa nafasi na utaonyesha uwezo wako.
Kwa hiyo tuombe wananchi wote jitokeze kuwasaidia na wenzetu wahitaji.
Au sio? Bana, tuna densa mmoja pia yuko maeneo haya hapa ya stendi.
Wahitaji. Mungu atatubariki sana. Mimi nipende kuwashukuru sana Watanzania wote na wanatabora wote kwa nasi pamoja kwenye tukio hili ambalo kimsingi wadhamini wetu CRDB wako hapa, NBC, NMB wapo.
Oya mwanangu njoo, yuko wapi yule mwana? Njoo, njoo mwanangu, njoo mwanangu. Haya ni mambo ya Yanga bwana. Hapa Yanga mambo ni matamu. Burudani ni mwanzo mwisho. Anaitwa nani yule jamaa?
Kwa hiyo tunaomba watu mbalimbali wajitokeze kuwasaidia watu katika utoaji wa tunawashukuru sana.
Nani? Ona kama ana mashabiki, unaitwa nani?
Asanteni sana. Tunawashukuru sana.
Jina ambalo unakuita washikaji. Haya, asante sana.
Kwa majina naitwa Haruna Masudi, ni mtunza fedha wa tawi la Yanga kwanza Tabora katika mkoa wa Tabora.
Moja ya wadau kutoka CRDB kwa kutupitisha
Kwanza tunashukuru sana Mwenyezi Mungu kwa kutuwezesha kufika siku ya leo mpaka tunaelekea katika kilele cha siku ya maadhimisho ya mwananchi kwa usalama pale siku ya tarehe 4 pale Benjamin Mkapa.
Swahili kazi sana. Kwa maelekezo hayo mazuri. Kwa maelekezo mazuri kabisa ambayo nadhani yamekupa picha halisi ya nini CRDB wanafanya kuhusiana na mchakato mzima wa wewe mwanachama ama shabiki wa Yanga, si ndio?
Lakini kuunga mkono jitihada za uongozi wetu wa juu wa Dar es Salaam Young Africans makao makuu kufanya shughuli za kijamii. Jana tulikuwa pale katika hospitali ya Kitete, tulifanya shughuli ya kijamii ya kutoa msaada hospitali ya Kitete kwa wagonjwa, lakini pia vile vile kufanya usafi pale hospitali ya Kitete.
Yeah. Kama unavyoona zoezi la uchangiaji wa damu bado linaendelea hapa. Kwa hiyo kuwa miongoni mwa wale ambao watakaokoa maisha ya watu mbalimbali kwa namna moja ama nyingine ambao wanaumwa au hawana damu, kwa hiyo wanahitaji wapate damu, si ndio?
Baada ya jana, leo tumeendelea na zoezi letu la utoaji wa damu kama ratiba ya makao makuu inavyosema. Siku ya leo tarehe 1 mwezi wa 8 2024 ni siku ya kutoa damu kwa ajili ya kusaidia watu wote ambao wana uhitaji wa damu.
Lakini pia tunaendelea kukujuza kwamba jezi kali zote hapa mjini Tabora, jezi original, mahali pekee ambapo unaweza ukazipata ni Waxela Clothing Store ambao ndio wauzaji na wasambazaji wa hizi jezi za Yanga hapa mkoani kwetu Tabora.
Najua damu ni kitu ambacho ni sensitive, wagonjwa wengi wa hospitalini wana uhitaji wa damu. Kwa hiyo katika kuokoa maisha ya watu ambao watakuwa na mahitaji ya damu, tumeona kama wananchi basi tuwasaidie kuhamasisha ambao wataweza kujitolea damu waje kujitolea damu katika eneo hili.
Hakikisha tu kwamba unakuja hapa kwenye hii gari ya Waxela, utauziwa jezi gharama nafuu kabisa, shilingi 45,000 pekee yake.
Tumeweka sehemu tofauti tofauti vituo, kituo kimojawapo ni kituo hiki cha stendi kuu ya Tabora, lakini pia vile vile kuna kituo kingine cha kuchangia damu katika eneo la Isevya.
Yes.
Kwa tunawaasa wananchi wote, hata kama sio mshabiki wa Yanga, wewe ni mshabiki wa timu nyingine, tunakukaribisha katika eneo hili. Njoo ushiriki utoaji wa damu, njoo ushiriki katika kuokoa maisha ya Watanzania wenzetu, kwa sababu sisi sote ni Watanzania regardless ya itikadi zetu na za kishabiki, lakini tunabakia tuna mama yetu mmoja, mama Tanzania.
Yeah, asante. Yeah, watu wa CRDB tena wanataka kuongeza mzuri hapa, karibu sana.
Kwa basi na waasa watu wote wakaribia eneo hili, lakini tumefanya hii kazi kwa ufanisi sana.
Asante sana. Kuna maswali tunapata hapa kwa vile vikundi vinavyohitaji kufungua akaunti.
Kama unavyoona tumeweza kuhamasisha sana.
Utaratibu wetu ni rahisi sana, sio lazima kiwe kikundi rasmi.
Uhamasishaji umefanyika karibu hii wiki yote, na watu mwitikio wao ni mkubwa, foleni ni kubwa, na watu wanaendelea kujitokeza kwa wingi.
Inawezekana hata ni tawi la Yanga liko sehemu mnahitaji kufungua akaunti yenu.
Kwa kweli tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa hili.
Sisi CRDB tunawafungulia.
Majina naitwa Ramadhani Kasongo. Mimi ni mwanachama wa tawi la Yanga Empire hapa Tabora mjini. Awali ya yote kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutujalia kuzindua wiki ya mwananchi na kuendelea kutimiza maagizo ya viongozi waliotuagiza, viongozi wetu wa makao makuu Dar es Salaam chini ya Engineer Hersi Said na viongozi wake wote kwa ujumla. Nimefurahi kwa namna moja au nyingine nikiwa kama mwanachama na pia nikiwa kama mwananchi wa kawaida kwa ajili ya uchangiaji wa damu, sababu damu ni jambo muhimu sana ambalo linahitajika kwa watu wengi. Watu wengi wanahitaji damu, watu wengi wanapata matatizo kutokana na damu. Moja ya sababu niliyovutiwa nayo kwa ajili ya kutoa damu ni kwa ajili ya kuwasaidia ndugu zangu wa Tanzania kwa ujumla.
Nini ambacho unawaambia wananchi wengine ambao bado hawajaona umuhimu wa kuweza kuchangia damu salama kwa ajili ya kuokoa maisha ya watu wengine?
Waje kwa wingi wananchi, wasiogope kuja kuchangia damu, kwa sababu huwezi kujua damu unayotoa leo inaweza ikaja ikamsaidia ndugu yako mwingine kesho au kesho kutwa. Kwa hiyo mimi nawashauri waje, wasiogope, waje kwa wingi, waje wachangie damu ili iweze kuwasaidia watu wengine ambao wana uhitaji huo wa damu.
Mimi kwa majina naitwa Ramadhani. Kweli mimi ni mwanachama wa Young Africa. Nisikia furaha sana kwa kuchangia damu leo, kwa sababu hii damu kwa mambo mengi. Naweza nikawa nimejiwekea akiba mwenyewe, aidha ndugu zangu, aidha watu wenye uhitaji maalum, wakina mama wajawazito. Kwa hiyo ni furaha sana kuchangia damu, kwa sababu damu hii ninayoichangia leo hii, huwezi kujua kesho inaweza ikatumika kwangu au kwa ndugu zangu au kwa ndugu wengine. Kwa hiyo nawataarifu wanachama wenzangu wa Yanga wajitokeze. Hata ukiwa sio mwanachama wa Yanga ujitokeze kutoa damu salama, kwa sababu sisi tunatembea, hatuwezi kujua kesho yake. Unaweza ukapata ajali wewe ukatumia wewe damu uliyoichangia mwenyewe. Unaweza akapata ajali rafiki yako, basi ukamchangia damu. Kwa hiyo nawashukuru sana waliochangia damu, wanayanga wenzangu, na tunaendelea kwa wiki ya mwananchi. Kwa kweli tumeshatenga gari kama tatu zimeshajaa kuelekea Dar es Salaam. Mwenye nafasi yake kama bado kama nafasi chache awahi kabla ya kuondoka kwenda Dar es Salaam. Twende tukaujaze uwanja.